Kwa siku 100 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ameshikilia madaraka yake ya urais, tumeweza kuona mabadiliko makubwa sana. Na mabadiliko hayo yameanzia kwake yeye mwenyewe. Ametoa maelekezo, ametoa dira, ametoa uelekeo kwenye masuala mbalimbali ya uchumi, biashara pamoja na uwekezaji. Sasa TIC kama chombo kinachohusika na masuala ya uwekezaji, chombo kikubwa kinachohusika na masuala ya uwekezaji nchini, tumeweza kushuhudia mambo makubwa sana kwa maana ya miradi mingi kuweza kupatikana, na wawekezaji wamekuwa wakiuliza maswali mengi sana kuhusiana na masuala ya uwekezaji, lakini pia walikuwa wakitaka ufafanuzi mbalimbali, na sisi kama kituo tumeweza kutoa ushirikiano mkubwa sana, na hatimaye tumeweza kusajili miradi katika siku hizo 100 hizo 93, na miradi hiyo imesajiliwa katika sekta mbalimbali. Kulikuwa na sekta za uzalishaji, kulikuwa na sekta za kilimo, mingine ilikwenda kwenye sekta za uvuvi, mingine imekwenda kwenye sekta za utalii. Hiyo yote ni kuonyesha namna ambavyo wawekezaji wameitikia vizuri sana mabadiliko ambayo ameweza kuyatoa kutokana na matamko yake na kutokana na maelekezo yake ambayo amekuwa akiyatoa katika siku hizi 100. Sisi kwa upande wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania tunafanya kazi kwa ukaribu sana na taasisi za serikali zinazofika kama 10 ambazo zinafanya kazi kwenye kituo, zinaitwa One Stop Center. Kwa maana kwamba tunahitaji kwamba mwekezaji akija pale anaweza kupata mahitaji yake yote ndani ya TIC. Kwa hiyo TIC pale kunakuwa na watu wa Wizara ya Ardhi, kunakuwa na watu wa TRA, kunakuwa na watu wa BRELA na taasisi zingine, jumla zinafika kama 10. Kwa hiyo tumekuwa kwa pamoja tukikutana, tukipanga mikakati, tukikutana kuweza kurahisisha masuala haya ya uwekezaji, na hasa mambo ambayo yamesaidia sana kufungua milango ya uwekezaji ni mabadiliko ambayo yamefanyika kwa upande wa vibali vya kazi, ambapo kwa wawekezaji wa kigeni zamani kulikuwa na taratibu ambazo zilikuwa zinafanya kidogo inakuwa inachukua muda mrefu kwa mwekezaji kuweza kupata kibali kwa ajili ya mfanyakazi wake ambaye anamfikiria kwamba atamsaidia japokuwa ni mgeni kuweza kupata kibali kumsaidia kwenye mradi ambao anataka kuweka. Kwa hiyo kwa upande huo tumeweza kupata mwitikio mzuri sana, kwa sababu baada ya mabadiliko fulani ambayo ilikuwa inamtaka mwekezaji aweze kutoa vyeti viende kupitia utaratibu wa TCU kwa ajili ya uhakiki, kuweza kupitia NACTE, kuweza kupitia NECTA. Alafu kama ametumia lugha ya labda cheti kina lugha ambayo sio ya Kiswahili au ya Kiingereza, walikuwa wanahitaji kwenda Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA kuweza kupata tafsiri ya cheti hicho na tafsiri ya hizo grade. Kwa hivi sasa imekuwa hakuna ulazima, labda kama mwekezaji mwenyewe atataka, lakini hakuna ulazima kwenda kwenye vyombo vyote hivyo, na wameungana vizuri sasa hivi uhamiaji na leba wanatoa cheti kimoja ambacho kinakuwa na identity mbili za uhamiaji pamoja na leba, na hiyo imerahisisha sana kwa kweli kwa upande wa wawekezaji wetu wa kigeni. Lakini pia tumepata response nzuri sana kwa wenzetu wa Wizara ya Ardhi. Tumeshirikiana nao vizuri kuweza kurahisisha upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Sheria ya ardhi inasema kwamba raia wa kigeni hawezi kupata ardhi kwa ajili ya kumiliki, lakini anaweza kuipata kwa ajili ya matakwa ya kiuwekezaji. Sasa kuweza kutimiza hiyo, sisi kwa upande wetu TIC huwa tunampatia ardhi mwekezaji wa kigeni, inaitwa derivative right of occupancy, kwamba anapata ardhi lakini kwa udhamini wa TIC. Sasa zile ardhi kwa kweli zilikuwa zinachukua ule mlolongo, zamani ilikuwa inachukua muda mrefu sana, maana kulikuwa na kamati ya National Land Allocation Committee lazima ikutane, na inakutana labda mara mbili kwa mwaka, na wakati mwingine mpaka miradi iongezeke iwe kadhaa ndio waweze kukutana. Lakini sasa hivi hilo jambo limerahisishwa sana.
Wanatuambia hata ukiwa na mradi mmoja tuletee sisi, tutakaa tuta allocate, na tumekuwa tukifanya hivyo. Tumeona kwamba imerahisisha mno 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 kwa kuweza kupata ardhi ya uwekezaji kwa upande wa wawekezaji. Lakini pia mifumo yetu ya TEHAMA tumeweza kuifanya iweze kuwa ya kisasa zaidi, na kwa upande wa TIC mifumo hiyo imeweza kutusaidia sana, kwa sababu zamani kabla ya kuwekwa mifumo hiyo tulikuwa tunatoa kibali ndani ya siku 7 hata mpaka 10 hivi, lakini tumeweza kuanza ku advance pole pole, na tunatarajia mwezi wa 7 ambao ni siku chache zijazo, mwanzoni pale tutazindua sasa mfumo ambao utakuwa unamfanya mwekezaji asiwe na haja tena ya kuja TIC kwa ajili ya kuweza kufanya usajili wa maombi yake ya vivutio na kuweza kupata cheti cha uwekezaji. Atakuwa anaweza akajaza hicho cheti popote pale alipo katika dunia hii, ili mradi na zile documents ambazo zinatakiwa kuweza kuattach. Akisha attach ana uwezo pia wa kukifuatilia kwamba sasa hivi imefikia 60% ya ombi langu mpaka liweze kufikia mwisho. Sasa hivi imefikia 80%, sasa hivi imefikia 95%. Ikifikia 95% atakuwa anajua kabisa kwamba sasa wakati wote ule cheti chake kitaweza kuwa kipo tayari kwa ajili ya kuweza kukichukua. Kwa hivi hilo limefanyika na tunaamini kwamba litawasaidia sana sana wawekezaji tutakapolizindua mwanzoni mwa mwezi wa 7, na tumekuwa tukipitia pitia tu kuangalia kwamba lina security features na mambo kama hayo, linajitosheleza kabla ya kuweza kuzindua, lakini hiyo iko tayari na itawasaidia kupunguza ule muda wa kusubiri, itawasaidia pia kupunguza ile face to face interaction ambayo ile kuonana uso kwa uso mara nyingi napo kuna mambo mengine ya kimaadili yanaweza kujitokeza pale, na hata pia mambo ya magonjwa yataweza kuweza kujikuta tunaweza kuyazuia kwa namna hiyo. Kwa hiyo hilo pia tumeona ndani ya siku 100 tukiweza kulitimiza, likiwa na lengo la kurahisisha uwekezaji wa mwekezaji wetu, kufanya kwamba afikirie tu zaidi sasa yeye kupambana kwenye uwekezaji, sio afikirie tena urasimu uanze kumrudisha nyuma. Kwa hivi tumefanya pia maboresho hata kwa utendaji wetu wa kazi kama kituo. Nimekuwa nikikutana mara kwa mara na wafanyakazi na kuwasisitizia kuhusiana na wimbi kubwa hili la uwekezaji ambalo linakuja, linahitaji tuweze kujiandaa kuweza kuwahudumia kwa uharaka zaidi na kwa kuwaheshimu na kwa kuongeza ufanisi zaidi hata kwa wao wenyewe, sio tu kutumia TEHAMA hizi kama mifumo kama nilivyoelezea, lakini hata wao wenyewe kuweza kuwaweka katika namna ambayo inawasaidia wawekezaji kuweza kuona kwamba kweli wanahudumiwa na tunawajali. Lakini pia tumeweza kuweka utaratibu wa call center. Call center hii ni kituo cha mawasiliano ambacho tumekuwa tukipokea simu kutoka sehemu mbalimbali, emails, hata WhatsApp messages, wawekezaji wakiwa wanataka ufafanuzi wa masuala fulani, wanauliza labda vibali vyao vimefikia wapi, wanauliza labda taratibu labda za kujisajili. Hii ni kinyume tu cha kutegemea tu website kuweza kutoa maelekezo yote. Kuna maelekezo ya feedback ambayo walikuwa wanataka, na kwa kweli tumeona imekuwa ikisaidia sana, kwa sababu nimeona mimi mwenyewe kwa mfano, kwa siku nilikuwa napokea simu hata 15 mpaka 20 za wawekezaji mbalimbali wanauliza masuala mbalimbali. Mwingine anakuuliza tu kwamba nikitaka kuwekeza nafanyaje, mwingine anauliza kwamba ombi langu limefikia wapi la uwekezaji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nimeona hizo simu zinapungua sana kwa sasa hivi, naweza kupokea labda simu 2 au 3 za watu ambao hawajui kwamba kuna call center, lakini pia call center hiyo imekuwa ikipokea simu nyingi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huenda hizo simu ambazo zinapokelewa na call center na kujibiwa huko na wataalamu wangu zingekuwa zinakuja kwangu na ingekuwa inanipunguzia pia hata muda kuweza kufanya mambo mengine ya msingi katika nafasi yangu ya mkurugenzi mtendaji. Kwa hivi call center hiyo tumekuwa tukirekodi na kupata Kufuatilia kwamba inakuwa ikiendeleaje. Tumekuwa tukipata kwamba kwa wiki tunapata hata simu pamoja na maulizo pamoja na kutaka kujua masuala mbalimbali. Correspondence hizo zimekuwa zikicheza kwenye 40 mpaka hata 50 na kitu hivi. Kwa hiyo unaona kwamba call center hiyo imekuwa ni ya msaada mkubwa sana kwa wawekezaji, na nitumie pia nafasi hii pia kuwasihi waendelee kuitumia call center hiyo, na kwamba call center hiyo ipo kwa ajili yao. Na kwa upande wa pia labda watu wangependa kujua matarajio, tunatarajia kufanya nini? Tunatarajia kwamba tuendelee kuwa karibu na wawekezaji. Wawekezaji hao ndio wateja wetu, wawekezaji hao ni watu wa thamani sana, kwa sababu ndio wanasaidia hata kukuza ajira, wanasaidia hata kuongeza hata pato la taifa, wanasaidia hata kuongeza hata kodi. Kwa hivi sisi tutakuwa karibu nao zaidi, na mpaka hivi tunavyozungumza tunaelekea kwenda kutangaza zaidi fursa kwenye industrial parks, na tulipata fursa ya kuweza kukutana na wawekezaji wa Misri, nikiwa pia na Mheshimiwa Waziri pamoja na wakurugenzi kadhaa wa TIC. Wawekezaji wa Misri wameonyesha shauku kubwa sana kuwekeza nchini, na kuna vitu vingi sana ambavyo walikuwa hawavijui, na tumeweza kuwafahamisha na wamepokea kwa uchangamfu mkubwa sana na utayari mkubwa. Na hivi ninavyokuambia, ndugu msikilizaji, ni kwamba tayari wameshaanza kuja kwa ajili ya kuweza kuulizia na kuweza kupata taratibu za kuwekeza. Na moja kati ya maeneo ambayo tunafikiria tutapata uwekezaji mzuri ni upande wa viwanda vya kuzalisha. Kuna mmoja ambaye kwa mfano anataka kuwekeza kwenye uzalishaji wa home appliances. Home appliances ni majiko ya kupikia nyumbani haya, friji, TV yupo, na tulipata kuona hata uzalishaji wake ukoje, hata kiwanda chake tuweze kukitembelea.